Umeniacha mi mpweke, nia yako niteseke mama, majirani wanicheke, wananicheka dali, wa unajua hata tabasamu sipati nisipokuona baby, yeah. Wauliapa mbele manani utaniacha silani, leo hii unafanya nini? Unanumiza moyo wangu baby, minaumia moyo wangu nikikuona. Wauliapa mbele manani utaniacha silani, leo hii unafanya nini? Unanumiza moyo wangu baby.
Asilimia za upendo wangu zipo kwako wewe, naahidi maishani mwangu sitakuacha wewe. Amini uzuri wako moyoni umenikaa, moyoni mwangu nakupa asilimia. Usiniache njia panda, kwenye penzi lako nimezama, tena sibanduki, nitang'ang'ana kukupenda daima. Asilimia kwako nimepoteza.
Aisha, mimi sijaona chochote na sina nachokiamini kuhusu wewe na mtoto wa kiongozi. Mimi kilichonileta hapa nimekuja kupigania penzi langu. Amini usiamini Aisha, hamna mwanamke nayempenda kushinda wewe katika hii dunia. Wewe ndio maisha yangu. Sina mwanamke yoyote nayemtegemea kwenye hii dunia. Aisha, tafadhali naomba usikae mbali na mimi. Nyota yangu inang'ara pindi nikiwepo karibu nawe. Amini usiamini, wewe ndio furaha yangu.
Zimekamilika, sijapoteza asilimia kwenye moyo wako, sijapoteza asilimia zangu zimekamilika.
Hata ili chozi linatoka ni kwa sababu yako na ni kwa sababu nakupenda. Nia ya dhati kutoka moyoni mwangu. Nahitaji uwe mke wangu wa maisha. Tafadhali usifanye mambo kunichoma roho.
Nimepoteza, nimepoteza, nimepoteza moyo wako, oh yeah. Asilimia
Usitoe neno lolote la kunivunja imani. Nataka kusikia kutoka kwako ni kwamba nawe pia unanipenda kutoka moyoni.
Oh yeah. Nimepoteza, nimepoteza moyo wako, oh yeah. Asilimia nimepoteza, kwako nimepoteza moyo wako, nimepoteza moyo wako, oh yeah. Kwenye moyo wako, kwenye moyo wako, wewe, oh yeah, oh yeah. Oh yeah.
Sema hapo Dr. Saa.
Hiyo furaha ulionayo sasa hivi ingekuwepo tangu kipindi cha nyuma na hizo wazazi wetu asingepotea.
Wewe naye bado una mambo hayo?
Ni ngumu kufutika, ila kwako ni rahisi.
Sidhani kama ni muda wa kurudisha mambo yaliyopita, kwa sababu sasa hivi tunaenda mbele.
Kwanza usinikatishe furaha yangu. Unajua mtoto akashakubali. Sasa hivi mambo ni safi. Unaona bwana.
Bravo Company Limited tunapatikana Kigoma mjini, mtaa wa kwa Jaffa. Tunauza vinywaji vya aina zote na tunafanya delivering kuanzia katoni 100 na kuendelea. Yaani inamaanisha ya kwamba utakaponunua kuanzia katoni 100 na kuendelea juu, tunakufikishia mzigo pale popote ambako wewe upo. Kwa mawasiliano zaidi namba inapita hapo chini. Asante na karibu sana. Tunakuthamini na pia tunakujali na tunakupenda sana. Karibuni sana.
Mbona umekaa kinyonge sana mdogo wangu?
Kaka, kinachonianzisha sana ni kile kitendo cha chifu. Ile aliyofanya pale ni dharau. Yaani mkutano huwezi kuendelea bila wazee. Kwa hiyo anamaanisha sisi hatuna haki kwenye hichi kijiji. Hajui kama sisi ni vijana, sisi ndio nguvu kazi ya kijiji. Halafu leo tu kila rahisi anakuwa ni mkutano anasema kwamba kama mna wazee mimi siwezi nikaendelea na mkutano. Mambo wanaofanya sasa hivi chifu anakosea sana. Na mimi limeniuma sana. Yaani sisi anataka tuongee na mwanae. Yule si malika yetu kabisa. Yule ndio kutuongoza sisi. Yaani mimi sikubaliana nalo kabisa ile hapa. Ndio maana hapa nimekaa, yaani nafikiria sijui hata nifanye nini. Kwa sababu ni mambo ya msingi tulikuwa tumepitia pale. Tunajadili kuhusu vitu ambavyo vinatokea kwenye kijiji ambavyo hatuvielewi. Halafu na wewe nakuona sasa hivi uko karibu naye sana. Ukaribu wako na wale watu unakuja kukupa hasara wewe. Nakuona sasa hivi uko karibu nao sana.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Kesho bora inatengenezwa na leo. Huyo mwanamke atakuja kukuponza na utakuja kujutia.
Wakunipa moyo leo ndo unakuwa kuniponda. Sasa mimi nitapata na ahueni nikiwa wapi?
Itakuwa ni vizuri kwa sababu ukitaka uipate amani yako inabidi uachane na huyo mwanamke. Huyo mwanamke sio sahihi kwako.
Hamna, mimi ipo siku ndaondokaga hapa kwa sababu sina amani. Kila ninalofanya mimi linaonekana kwangu kwako wewe ni baya.
Upo sahihi mdogo wangu. Hujakosea, ila mimi nipo pale kwa sababu ya faida. Na ni faida yetu sote. Najaribu kufuatilia kifo cha mama yetu.
Kaka, kuwa makini na hilo unalofanya.
Nipo makini mdogo wangu.
Lakini hilo swala ni letu sote. Basi umeshindwa kumshirikisha mdogo wetu, ungenishirikisha basi hata mimi nikakupa support.
Sawa, natambua, lakini tambua yule ni mtoto wa kike. Na nimekwambia wewe kuwa mimi nipo karibu nao na mtoto wa chifu kwa sababu nafuatilia kifo cha nani? Cha mama yetu. Na mtoto wa kike akitambua ile hapa hana moyo, na nimekwambia kwa sababu wewe ni mwanaume mwenzangu. Dada yupo ndani?
Hapana, hayupo.
Okay, vizuri. Jitahidi asijue kama nipo karibu nao.
Ondoa shaka kwa hilo. Mimi acha niende nikapalie makoti kule shambani.
Sawa.
Mbona unaonekana bado una hasira?
Bado nina hasira. Mpaka sasa bado nimekasirika. Na hasira sana. Yule mtoto alioniuliza swali nani anatoka wapi?
Sijafahamu bado.
Na anakaa kwa nani?
Sijajua baba.
Sasa nakwambia hivi. Nataka aondoke. Yapo mambo mawili. Kuondoka hapa au kumsaka kabisa ili afe.
Basi sawa baba, nitafuatilia hilo. Pia pale kwenye mkutano mlikuwa mzee Mgona alikuja. Yule ambaye mama yake tulimdhulumu mashamba yake.
Nichanganyie wote, nichanganyie wote. Wote nichanganyie wote. Wote nataka niondoe. Nakupa siku hizi tatu, taarifa umeniletea, niondoe wote, sitaki uchafu hapa. Haya, nenda.
Sawa baba.
Nenda.
Asilimia za upendo wangu zipo kwako wewe, naahidi maishani mwangu sitakuacha wewe. Amini uzuri wako moyoni umenikaa, moyoni mwangu nakupa asilimia. Usiniache njia panda, kwenye penzi lako nimezama, tena sibanduki, nitang'ang'ana kukupenda daima. Asilimia kwako nimepoteza, nimepoteza. Asilimia kwako nimepoteza, nimepoteza.